Naam, mtazamaji, hayo yakijiri ni kwamba kinara wa Azimio Raila Odinga ameishtumu serikali kwa kile anadai kwamba kuna njama ya kumwangamiza kwa sababu ya kampeni yake ya kutaka Wakenya kuandamana kitaifa Jumatatu ili kupinga hujuma za serikali ya Rais William Ruto. Akizungumza mtazamaji huko Nakuru, Raila amesema kwamba maandamano hayo ya Jumatatu yatafanyika Jumatatu hiyo kwa amani ambayo itakuwa tarehe 20 Machi liwe liwalo, huku akiwarai wafuasi wake kudumisha amani vyovyote vile. Bridget Ngana alihudhuria mhadhara wa Nakuru na kutuandalia taarifa hii.
Kinara wa Azimio Raila Odinga alifika kaunti ya Nakuru katika awamu ya lala salama ya kuwarai Wakenya kujitokeza kwa wingi kwa maandamano ya kitaifa wakielekea ikulu ya rais kupinga ushindi wa Rais William Ruto katika uchaguzi uliopita na kuwasilisha kero ya wananchi kuhusu gharama kubwa ya maisha. Raila alisema hakuna litakalozima lengo lake, hata tishio la kumwangamiza.
You can assassinate Raila Odinga physically, but you can never assassinate his ideas and the cause for which he stands. And I say that I am prepared to pay the ultimate price that will be liberating the people of Kenya.
Wanaazimio wakisema serikali hii imeanza kuonyesha dalili za uimla na ni muhimu Wakenya wajitokeze kutekeleza haki yao ya kikatiba kupitia maandamano hayo.
And even those of you who are calling Raila names, and we watched you in State House, we want to tell you that many Kenyans today have been warmed by fires that were lit by Raila Odinga. They are also enjoying water from the wells of democracy that Raila Odinga dug.
Azimio wamedai serikali ina njama ya kupanga vurumai wakati wa maandamano yao ili kusingizia mpango yao, na wangetaka wafuasi wao kudumisha amani.
Wanajama tukienda Nairobi watumie wafuasi wao kidogo, waende waingilie vile Raila amesema maduka huko Grogan, waseme ni wanaazimio. Hao tunataka hakuna mwanaazimio mwenye kutaka mabadiliko ya haki ambaye ataenda kuharibu mali ya mtu.
Kulingana na Raila, serikali imefeli kuwafikiana na ahadi walizotoa na ni sharti wawajibike.
Hawa walisema gharama ya maisha itarudi chini, bei ya unga itarudi shilingi 70. Iko wapi? Bei ya mafuta iko wapi? Yale yote ambayo waliahidi wa Kenya yote imeenda na upepo.
Imesalia siku 3 hadi maandamano ya Azimio kufanyika tarehe 20 wiki ijayo. Aidha, Raila alitangaza siku hiyo kuwa likizo ya kitaifa licha ya kuwa kisheria hana mamlaka ya kufanya hivyo. Ijumaa, Raila anatarajiwa kupeleka kampeni yake kaunti ya Kiambu. Bridget Ngana, NTV, Nakuru.